Kwetu.
Sio kila aliyebarikiwa kuwa hai na kuwa na afya njema kujiona kwamba yeye ni mjanja sana. Hapana, ni kudra zake Mola Manani Jala Jalalu, muumba ardhi na mbingu na vilivyomo ndani. Ni jambo la kuweza kumshukuru yeye na kuzirudisha shukurani zote kwake kwa kuweza kutukutanisha tena, ikiwa ni siku nyingine tena ambayo tunakutana. Hii ni Kwetu ya Wasafi TV, kama ilivyo ada na kawaida, iliyosheheni vitu vingi vizuri na vitamu kwa ajili yako. Tumaini langu ni kwamba umeshatulia tuli kuweza kujua Fatma binti Abdullah kwa siku ya leo nimekuandalia kitu gani. Nimekuandalia vitu vingi vizuri na vitamu, lakini awali ya yote ni washukuru sana The Mikocheni Boutique, pande za Mikocheni mkabala na Barclays Benki kwa kuweza kunifanya mimi niweze kudamshi ama kupendeza inavyotakiwa kwa upande wa swala zima la mavazi. Lakini Johnny Johea pande za Sinza madukani ndiye ambaye ameweza kusababisha huko kichwani niweze kung'ara, mambo yaweze kuwa kwenda namna hadha. Kama ambavyo nilikuambia, hii ni Kwetu ya Wasafi TV iliyosheheni vitu vingi vizuri na vitamu kwa ajili yako. Nina mbeleko, lakini nina ngendembwe, bila kusahau kungu. Nitakuweka mchangani kufundia utama nikizikosa kunde mwa fulani. Ni msemo ambao napenda kuutumia kila siku, ila kiutofauti nikwambie kwamba mbele kwetu ya leo tumezoea kuona kwamba tunasikitika kutokana na matatizo mbalimbali ya Watanzania wenzetu, tunahuzunika ama tunalia kwa pamoja, lakini kwa siku ya leo ni furaha tu ndio ambayo itatawala. Na kwa utofauti kabisa kwa upande wa mbeleko yetu ya siku ya leo ni furaha ndio ambayo imetawala. Tuliweza kuifunga safari 1 2 3 mpaka Chanika mwisho kwenda kuzungumza na kina nani. Usipocheka ndugu yangu utakuwa na matatizo yako binafsi, lakini nakwambia karibu. Hii ni Kwetu ya Wasafi TV.
MBELEKO ndani ya Kwetu.
Je, katika elimu umesomea wapi?
Mimi nimesomea Ulaya.
Ulaya ipi?
Ulaya Kinondoni.
Baada ya hapo, ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Nikasoma lugha tatu. Ya kwanza Kiingereza, ya pili English na Kizungu.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba sijasomea Tanzania, nimesomea Amerika.
Amerika gani?
American Chips Kinondoni kwa watoto wa kijanja pale wewe.
Mbona ulikuwa mpenda chips sana?
Pale nimesoma kuanzia form 1, form 4, 6 mpaka chuo.
Wewe.
Nilipofika form 2 nikagoma baada ya kukuta bango limeandikwa no school basi.
Manake
Yaani shule basi, rudi nyumbani kapumzike.
mbe ndo mataira hadi sasa.
Huu mwaka wa tatu niko kambini nasomea utaira, mwaka huu nasubiri kibali cha uchizi niende England, kuna mtu ataniweza?
Wewe
Sasa nakuuliza wewe swali la msingi.
lenye maana kama kawaida Ulaya ndio naifahamu, ndio
Uko una advantage? Swali la elimu, barabara, unaijua vizuri, uko fiti. Kama nyani kwa Kiingereza anaitwa monkey, tembo anaitwaje?
Mpale kaulize Arusha Mangi na Mpale hao opposite.
Kwa nini? Mtu na mtani wake. Ngashtuka shisha, shimbo ni shisha.
Salamu yao asubuhi unakimbia.
MBELEKO ndani ya Kwetu.
Kwa jina naitwa Lwatani Kibatari, bingwa kutafuta, bingwa kuonga, msingi maneno, mtaji kulewea. Makofi kwangu, sopiga makofi sio mwenzangu, na hilo ndo jina langu na hii ndo kazi yangu.
Mihoi.
Upande mmoja mama, usiogope, ndo majukumu ya maisha yetu.
Hatari. Mtazamaji, umeweza kumfahamu, ana jina refu kweli kweli kuliko hata treni la Kigoma, lakini hayuko peke yake, wako wawili. Anaitwa nani pia?
Kwa jina naitwa Alwatani Kibiliti, sipendi sipendeke, atakayejipendekeza nagonga na usingizi. Kama mtu anabisha ajipendekeze aone.
Kwa nini nyote ni Maaluwatan?
Wote Alwatani tu.
Unapozungumzia neno Alwatan unamaanisha kitu gani? Kwa yule ambaye anatutazama na hajui maana ya neno Alwatan.
Yaani mi dume huyo waifu yani.
Unasema?
Yaani mi dume huyo waifu.
Ni kweli?
Kaongea kinyume, yani hajakosea kabisa, yuko sahihi. Yani yeye Zari, mi Diamond.
Haya bwana, tupo kwa ajili ya kuyafahamu mengi. Hawa ni vijana ambao wameamua kukusanyisha nguvu zao za akili kwa pamoja kuweza kutengeneza sanaa ambayo inawaingizia kipato kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana tupo hapa kutaka kuyafahamu mengi kutoka kwao, wapi walipoanzia sanaa yao hii, wapi walipo, wapi wanapokwenda.
Sanaa nimeanza sanaa toka mwaka 1988 na nakumbuka kwamba nimeanzia darasani, yani shuleni. Hadi sasa hivi nimekuwa mkongwe ndani ya sanaa, lakini bado kwamba siku zote misemo nakwambia msitu wa zamani simba wapya.
Unamaanisha kitu gani?
Ina maana msitu utakuwa Ngorongoro, mbuga za wanyama, msitu ni ule ule lakini wanyama Wanabadilika, wanakufa, wanazaliwa wengine.
Na wakati unaianza sanaa yako ilikuwaje? Kitu gani hasa ambacho kilikuvuta ukasema acha mimi niingie kwenye sanaa ya uchekeshaji?
Kutokana na hobi, upendeleo. Kwa hiyo nimependelea sana kuingia katika, kwanza mwenyewe nimetokea kuipenda, sababu usikipende kitu kabla nafsi yako haijapenda. Na mpaka nishai kugombana wazazi, baba, mama, pamoja kaka, wajomba, hachana kazi hiyo ya mtaani kuzunguruka. Nikaambia hapana, hiki ndio kipaji changu Mungu alichonijalia.
Kipindi hiko uko shule.
Kipindi hiko niko shule nasoma huku naendeleza sanaa.
Mwenzio ameweza kuianza kazi ya sanaa akiwa tangu yupo shule ya msingi ya sekondari.
Kwangu mimi au unaongelea kwa Zari?
Kwako wewe,
Kwangu mimi. Mimi nimeanza sanaa toka niko skuli, shuleni, kipindi nikizungumzia niko form 4.
Mi kiufupi nimeanza sanaa nikiwa na yeye mwenyewe. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo mwalimu wangu mwenyewe alionifunza hii sanaa ya maigizo ya kuchekesha. Tulianzia Kimara, almaarufu Kimara kwa Bonge, Kimara King'ongo. Ndiko nilikoanza nako sanaa.
mwaka gani huo ulikuwa?
Ilikuwa ni mwaka 2008, ni juzi tu, sio muda sana.
Kuna msanii yoyote wa vichekesho ndio ambaye alikushawishi wewe uweze kuingia katika sanaa ya uchekeshaji ama ni wewe mwenyewe tu?
Ni yeye mwenyewe, ni mimi mwenyewe tu. Hobi yangu ilitokea kupenda sanaa ya uchekeshaji. Na mimi nikapenda sanaa, basi nikaingia. Akaanza kunifunza kidogo kidogo, baadaye matokeo yake nikawa mzoefu mpaka sasa hivi.
Mara ya kwanza wakati unakutana naye ulimwambia kitu gani ambacho unakihitaji na alikuelewaje?
Mimi nilimwambia tunataka niwe katuni kama wewe, japo unapata shida. Kwa akakubali naye poa, kwa wote makatuni wawili.
Kuna zoezi lolote ambalo alikupa akakwambia lifanye hili mpaka nihakikishe umewiva ndo ambapo naweza tukafanya kazi kwa pamoja?
Tunashukuru serikali yetu ya Tanzania kwamba haina ubaguzi kwa upande wa elimu. Nashukuru nimeishia darasa 7, lakini akanifunza baadhi ya maswali ya Kiingereza na jinsi ya kujibu. Kwa hiyo nilikuwa napitia kwa kusoma soma vile, afu tena nikawa napitia, nishakuwa mzoefu hadi leo hii.
Mchele kwa Kiingereza unaitwaje?
Mchele kwa Kiingereza unaitwa rice.
Na kama mchele unaitwa rice kwa Kiingereza, mahindi yanaitwaje?
Kassim Majaliwa.
Kwa nini?
Hapa kazi tu. Si kama Wasafi.
Unachanganyia madawa.
Ulaya Ulaya tu.
Mimi sitaki kuamini kwamba huyu ni mwanafunzi leo hii anakupita wewe mwalimu wake kwenye swala zima la vichekesho. Ni kweli?
Hapana, kwa sababu Waingereza wanakuambia what God is a name.
Maana yake?
Yaani starehe ya kufa lazima ugue muda mrefu.
Una uhakika?
Uhakika nao pole, utaletewa juisi.
Hivi ni kitu gani kilichokuvuta wewe ukasema okay, nikimtazama huyu kwa muonekano wake anafaa na ninaweza nikafanya naye kazi endapo nikimfahamisha misingi ya kazi yangu?
Kwa sababu chizi unamjua chizi mwenzio, watu ofisini wanajulikana huyu ni mtu wa ofisi. Kwa hiyo ukimwangalia kwa face ambayo uko nayo, unajua kabisa hii kazi yake, huyu kazaliwa katika sekta ya undondocha au katuni.
Unataka kutuambia kazi za kuchekesha zinaendana na sura za watu pia?
Hapana, sio sura, bado unaangalia na tabia makuzi alokulia, kakulia wapi. Kuna mwingine kazaliwa gesti, kakulia ba.
Alikulia wapi mpaka ukaamua kufanya naye kazi? Kwa maana ikiwa yeye ni mwanafunzi, wewe ni mwalimu, unafahamu vitu vingi sana kutoka kwake.
Huyo amekulia Uswahilini, na baada ya kukulia Uswahilini, kwa sababu nilikuwa nao kama sita hao, wengine wako mbali saizi, wako nje za nchi huko, lakini kutokana na utaratibu ambao nilompangilia wa hapa na pale, ndio maana Waingereza wanakuambia introduction together always a people, yani maana yake yani kuiba sio kazi, kazi kumtoka raia. Je, mbio unazo?
MBELEKO ndani ya kwetu.
Nakuuliza swali la msingi.
Lenye maana.
Mtoto wa kwanza wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mtoto wake wa kwanza, wa pili, wa tatu anaitwa Makongoro Nyerere.
Ya. Ndio.
Je, mtoto wa Ali Hassan Mwinyi wa nne anaitwaje?
Supu.
Kwa nini?
Huwezi kupata kongoro bila supu.
We sio mzima.
Ndio maana yake hiyo.
Education una?
Elimu nyumbani kwake.
Nakuuliza swali.
Lenye maana.
Uko fiti?
Kama kawaida.
Kalikiti?
Kama Wasafi.
Watanzania wakipigana mara nyingi wanapenda kutumia staili za finga. Wajapani wakipigana wanatumia staili gani?
Sakos.
Kwa nini?
Kampuni ya mikopo hiyo.
Mimi elimu nyumbani kwake.
Mimi nakuuliza mesali.
We uliza.
Umesoma lakini mesali uchungu wa mwana.
Elimu yangu sawa. Mwarobaini hauoni ndani.
We kweli taira.
We muulize mkeo uchungu uliopata kama mwarobaini unaingia.
Sasa kanza mimi au elimu hiyo.
Education, elimu hiyo.
Nakuuliza mesali, tenda wema.
Sawa. Umfate Diamond.
Utoke haraka huo.
Faster tu wema huku Diamond.
MBELEKO ndani ya kwetu.
Ama hakika niko na wana msingi maneno. Kwao msingi ni maneno, maneno ni biashara. Ndugu yangu, kama unauza uzuri, kwao maneno ni biashara. Kuna ugumu wote ambao unaupata kutokana na kufanya kazi na mwalimu wako huyu?
Ugumu upo.
Kama upi?
Ugumu upo. Hapa bahati mbaya ukikutana na mama mkwe sasa, mama kama mimi nimedanganya hapa dereva daladala. Sasa bahati mbaya mama mkwe anatokea hapa, sijui namjibu vipi. Hii haisi au Costa.
Katika kazi zako, katika mitaa ambayo mnapita pita, hujawahi kukutana na hao watu ambao unawaheshimu na hukuwahi kuambia kwamba unafanya kazi hiyo?
Wapo ila hawezi wakanifahamu kwa vazi nilivyovaa.
Ila tunaamini kwamba sanaa haijifichi na hamfanyi kazi zenu katika sehemu za siri, mnafanya katika hadhara za watu. Siku imetokea pa umekutana na mkwewe, na kuwaje?
Bahati mbaya tunamwambia deiwaka namsaidia taira.
Okay. Tukirudi katika maisha halisi sasa, kuna shughuli zozote ambazo mnazifanya kuhakikisha mnaingiza kipato licha ya sanaa ambayo mnaifanya mitaani?
Ya, sanaa ni ubunifu na sanaa ni ujuzi. Hata ufundi ujenzi pia ni moja ya sanaa. Na kuchonga vinyago ni moja ya sanaa.
Na mshawahi kukaa labda mkawa mnakutana na wachekeshaji wengine kuweza kushare idea ama kubadilishana mawazo, muongeze kitu gani kwenye sanaa yenu, kipi mupunguze, ili mwisho wa siku muweze kufika pale ambapo mnahitaji siku moja muweze kufika?
Dadangu sikufichi, yani aliotoka ndo kashatoka.
Kwa nini ama kivipi?
Sijui labda tuje tuangalie bahati yetu, kama Mungu atatujalia ipo siku na sisi Mungu atatuona, basi tunaweza tukatoka vile vile.
Ni mchekeshaji gani ambaye siku moja mnatamani muweze kufanya naye kazi ama muweze kukaa tu pamoja walau masaa mawili matatu muweze kubadilishana mawazo ya kazi?
Hapo kidogo naona naweza nikatamani nifanye kazi na Joti, aiza tena Mkude Simba.
Lakini hukuwahi kutuambia kwamba kuna msanii ambaye aliweza kukuvutia wewe kuingia kwenye sanaa ya uchekeshaji. Ulituambia tu kwamba huyu ni mwalimu wako na ndiye ambaye amekufundisha vitu vingi. Mbali na hao ambao wawili umetutajia ambao unatamani siku ukutane nao, yupi hasa ambaye aliweza kukushawishi ukasema mimi naingia kwenye sanaa kwa sababu ya mtu fulani, siku ya siku natamani niwe kama yeye?
Unajua cha kwanza kabisa utamani ya chini kwanza, afu ndio utatamani ya juu.
Okay.
Kwa hiyo nilianza kutamani kwamba ya mwalimu wangu na mimi na akawa ananipa moyo kwamba iko siku na utafanikiwa mambo, tutakuja tutafanya kazi pamoja, tutatoka tu. Kwa hiyo tulikuwa bado mpaka leo bado tunajipa moyo, ipo siku Mungu atatuona na sisi tutakuja tutatoboa.
Unadhani mna kitu gani special ambacho nyinyi mmebarikiwa na mnacho tofauti na wachekeshaji wengine ambao tumewazoea?
Mwenye kipaji huwa hajitambui. Mwenye kipaji huwa mara nyingi anakuaga hajitambui kama anajua. Ila sasa baada ya kukutana na watu kama nyie, watu wa media kama hivi, kama Wasafi TV, Wasafi Radio, basi tukasikika hiza tukaonekana, ndio baadaye tutajua tutajiongeza, tunajua tujiongezee wapi.
Okay. Mnawezaje kujigawa na kugawa muda wenu wa kuweza kufanya majukumu yenu ya familia, lakini mwisho wa siku muweze kuifanya sanaa na hadhira iweze kufurahi kutokana na sanaa yenu?
Kwa sababu kazi yenyewe tumejifunza kwenye kupata, maana kipindi tunaanza kabisa ndio mara kwanza kabisa unajifunza, lakini huko unapewa hela ya kula. Kwa hiyo unajikuta maisha yako yanaenda safi tu, unaweza ukaitwa labda sehemu fulani, bwana twendeni mkapige show, tunaenda sehemu tunafanya show, tunapata hela ya kula na majukumu mengine. Maana kipindi naanza kwanza kabisa ile first one inaanza sanaa, sikuwa na majukumu aina yote. Kwa hiyo sina mtoto wala sina mke, nina chumba tunacholala mimi mwenyewe binafsi basi.
Kwa sasa hali ikoje? Tayari una familia?
Kwa sasa ndio hivyo tunajichanganya. Siku kama hivyo nani ikitokea tu sina kazi nyumbani, basi naona leo nikafurahia na raia wenzangu mtaani huko, basi ndio kama hivyo natinga pamba zangu kama Ulaya.
Kwa hiyo kutuambia kwamba sanaa ya uchekeshaji ni nini, tuseme kwamba ni hakiba tu ya kazi, lakini sio kazi ambayo unaitegemea kwa 100% kukuingizia kipato.
Siwezi nikaweka 100% kwa sababu ile miundombinu sijui mpaka dakika hii nianzie wapi na nitamalizia wapi.
Kibiriti ametuambia kwamba sanaa kwake sio kazi ya 100% ambayo inamuingizia kipato na akaitegemea kwa asilimia zote. Kwako Kibatari, hivi familia yako inakuchukuliaje kwanza unapovaa kama hivi ukawasimamia mbele yao pale ukaanza kuwachekesha, wanakuonaje?
Mimi katika upande wa sanaa naichukulia 100% kwa sababu ndo maisha yangu. Sili kwa ajili ya sanaa, silipi kodi kwa ajili ya sanaa, siwezi kunywa maji kwa ajili ya sanaa, siwezi kula kwa ajili ya sanaa. Kwa kila kitu ambacho kinachonifuata kwangu, basi maisha yangu yapo ndani ya sanaa.
Nimekuuliza kwamba unaposimama mbele ya familia wanakuonaje? Familia mimi kwamba ndugu, jamaa, marafiki wa karibu, aidha kama una mke au watoto pia.
Usiseme na mke, sema una wake.
Wangapi?
Na mke sina, mimi na mademu tu sasa hivi.
Usinitanie.
Mama nimekutania upande mmoja.
Na endapo akiwa anakutazama muda wapo afu unasema kabisa kwamba una mademo, hivi unamweka wapi jamani?
Hapana, na mke, watoto mmoja na kuna mwingine ambaye yuko South Africa. Sasa hivi niko form 4. Kaondoka na mama yake ni muda mrefu toka 2002 nahisi. Ya 2002. Na nimekutana naye Mwanza kwa kazi hii ya sanaa. Ya long time sana ago. Kwa kifupi kwamba sanaa ndo kila kitu na sanaa ndo maisha yangu.
Umetuambia kwamba umeshawahi kuwa na wake wawili tofauti, mmoja ambaye yuko South Africa ambaye ana mtoto wako pia, lakini hapa pia una mke. Yule wa South ulimpataje?
Yule wa South nilimpata katika kwenye combination ya promotion. Ya nilikuwa Mwanza na yeye mwenyewe alikuja kimasomo, lakini kutokana na wazazi wake walikuwa tata kidogo, uwezo wao walikuwa juu, mimi uwezo wangu ulikuwa chini. Kwa hiyo nimeshindwa kuweza kumiliki ule mzigo.
Ukaamua tu mwachie kopi yako.
Ehe, mradi kwamba kopi yangu anayo na anaendeleza, basi mi kwangu nafurahi hata akisikia babake leo kesho kutwa basi yuko hapa.
Kuna mawasiliano yoyote na mtoto wako ambaye yuko SA?
Of course mawasiliano sina, na mawasiliano na babake na tuseme na wazazi wake.
Babake wa kumlea ama?
Ni wazazi ya baba zangu wakwe tuseme, au mamangu mkwe.
Huyu wa pili pia uliweza kumchekesha mpaka akaelewa somo akasema acha nijiweke mazima.
Dada, in short kwamba mimi nicheke kabla sijazungumzia upointi, na yeye mwenyewe kanikuta kipindi nipo katika, acha sasa hivi ambapo tunapaka makeup nyeupe, zamani tunapaka sizi uso mzima. Na nimekutana naye kipindi ambacho niko katika kazi ya sanaa, niko mtaani nachekesha, mwenyewe akinikuta alikuwa naomba nichekeshe, nimkuta alikuwa anafanya kazi mambo ya counter. Ya kwa nikifika utasikia mpe moja, mpe mbili, kumbe sijui mwenzangu ana lengo gani kichwani mwake. Kumbe mimi nilikuwa sitafakari hilo. Mwisho wa siku mwenyewe tu kasema, kaka nimependa ucheshi wako. Sawa, sio kwamba ningependa kwamba ungekuwa karibu na mimi. Nikamwambia, kama unahitaji kuwa karibu na mimi itakuwa ni vizuri.
Niende ambaye alikuapproach wewe, so wewe.
Ya. Kaniuliza vipi una mwenza? Nikamwambia hapana. Nilikuwa naye mwenza lakini kwa wakati huu sina mawasiliano naye ndani ya miaka kama 6 hivi.
Hivi ulijisikiaje mtoto wa kiume, mtoto wa kike anakuambia mimi nimekuelewa?
Hasa najulikana kabisa Blazameni katika familia yangu mimi ndo wa kwanza kuwa tozi. Kwa hiyo nilivyopata mtoto nikasema sio mbaya. Sasa mwenyewe umetokea kuntunuku, basi kama umenitunuku sio mbaya, bado nafasi zipo, hata kama wewe mwenyewe nafasi unahitaji ipo.
Siku namwambia okay, mimi nimekuelewa pia na nahitaji tuweze kujenga maisha kwa pamoja. Mimi nahitaji ndoa baina yangu na yako.
Na hadi sasa hivi bado nipo katika harakati za kuoa, bali tupo katika uchumba.
Mna miaka mingapi? Maana unakaa unanichanganyia madawa.
Of course kwa huyo sasa hivi ambaye nilikuwa naye na mtoto huyu mmoja,
Na bado mnaendelea kuchunguzana.
na bado tuko pamoja na hatujaachana na hatujatengana bado.
Na Waswahili walisema kwamba ukimchunguza sana bata humli, ni kweli?
Inategemea na bata hiyo unamfugia wapi. Labda unamfugia Uswahilini.
Okay.
Kama unamfugia kwenye mabanda ambayo kwa sahihi anapata chakula kizuri, achukue vitu ambavyo havihusiki, basi nakopo yuko sahihi.
Mbeleko ndani ya kwetu.
Wewe elimu unayo siku za mwizi.
Imesali nyumbani Jumamosi na Jumapili.
Kwa nini?
Nenda Jumatatu uone shobo zake, unatoa kibiriti, mafuta taa, pila la kwako hilo.
Ndio.
Wewe shoboka. Elimu hiyo.
Mesali hiyo.
Nyumbani kwake anapunga upepo, anamsubiri shemeji yako.
Aliye juu. Asiala hiyo.
Upande mmoja.
Wewe elimu una.
Education.
Wewe elimu unayo.
Elimu imejaa hapo.
Nakuuliza Kiingereza chenye maana.
We uliza. Sawa.
Mchele unaofahamu?
Na ujua.
Kwa Kiingereza unaitwa rice.
Ndio.
Je, unga unaitwaje?
Samia Suluhu.
Kwa nini?
Rais na Samia Suluhu si viongozi wa serikali hao. Huyu rais, huyu makamu wa rais.
Ndio elimu yako hiyo.
Nikuulize swali.
Lenye maana.
Mwanaume akiulamba, sawa, anaitwa mchana shati.
Ndio. Ndio. Ya.
Dada akiulamba anaitwaje?
Mchana blouse.
Kwa nini?
Sasa shati si ya kiume?
Inategemea siku hizo akina dada matokomoa jamani, muulizege na kazi, sio naagiza tu. Baby samani, mwenzako nyumbani na matatizo. Tatizo gani? Jana nimekuta makubwa nyumbani kwangu.
Makubwa gani?
Sijakaa sawa.
Ndio.
Nasikia toto linalia. We baba, we mama, nini?
Ndio.
We la shule sina. Nikamwambia naye toka katafuta uangalie ugumu wa kazi.
Toto lako.
Watoto siku hizi wanajua kula, hawajui baba wanafanya kazi gani. Kumbe wengine wako dampo wanagombea makopo yangu yangu.
MBELEKO ndani ya kwetu.
Umetuambia kwamba huyu mke wa pili pia amekupenda kupitia sanaa yako, na ndo sababu ambayo ilifanya yeye na wewe muweze kuwa kwenye mahusiano. Mara baada ya kuingia katika uhusiano, furaha yake iliendelea kuwepo ama uliendelea kumpa furaha kama ambavyo ulikuwa ukimpa kabla?
Ya Waingereza wanakuambia true love never die. Kwamba siku zote ukweli wa ndani hauwezi ukafutika abadani. Kwa hiyo unaambiwa usilaumu moyo, laumu nafsi ilipokosea ni wapi. Kwa hiyo mimi na mke wangu bado tunaendelea na bado tunapendana kwa dhati zaidi, isipokuwa kulikuwa katikati kuna migogoro ya hapa na pale, utafutaji wa riziki. Kwa sasa hivi sanaa unaweza ukaifanya sanaa wakati wa kiangazi, mambo yakaenda sawa, sababu jua kali unavumilia, lakini wakati wa mvua huwezi ukatoka. Na ukiloa tu makeup ikitoka usoni, mtu utasikia fulani yule pale, baba fulani. Kwa hiyo inakuwa shida kwenye kutoka.
Kwa hiyo ukipaka makeup kuna tofauti gani ambayo tunaiona ukipaka makeup na usipopaka makeup? Yaani ukipaka makeup sanaa yako ndio inakuwa kubwa zaidi ama ni vipi?
Ya kwamba unaweza ukapaka makeup na usipake makeup, isipokuwa mtu hacheki kutokana na makeup au na nguo ulizovaa, anacheka kutokana na advantage ya kwako, kwa sababu kitu ni advantage ama vision.
Okay. Okay. Okay, sawa sawa. Na kabla kumchekesha mtu, kuna vitu ambavyo unavizingatia, labda kuna kinywaji mnashtua kidogo ili kuhakikisha kwamba hadhira ambayo itaenda kuzungumza nayo itacheka. Maana tukiangalia hali ya uchumi, hali ya maisha, kumchekesha mtu na akacheka ni kazi.
Yaani kweli, kwa sababu unaweza kumchekesha mtu na mkuta mwingine kachika, mwingine adaiwa kodi ya nyumba, mwingine kafukuzwa kazi. Tunakutana vitimbwi vingi ambavyo ndani ya uchekeshaji. Unamchekesha mtu kumbe ana testi zake nyumbani na familia yake hawaelewani. Kwa hiyo inahitaji utoe zile hangover yake, umrudishe katika nyakati ambayo unaitaka wewe ili uchukue hela yake kihalali. Basi inahitaji utumie akili nyingi sana ziada.
Kibiriti, ni mara ngapi ilishatokea unamchekesha mtu alafu katulia hivi, anakutazama tu hata hatabasamu,
Hiyo mara nyingi inatokeaga sana.
na unajisikiaje?
Kwa mimi sijisikii nani, jibu ni kwamba unamwambia tu bwana huyo kaachika, huyo achana naye basi, naamua kuondoka.
Huoni kama unakuwa unamdhihaki ukimwambia hivyo?
Hapana, naye hawezi kuchukia zaidi pale, hata utabasamu atatabasamu.
Du, hatari.
Yeah. Hawezi akanuna kabisa moja kwa moja kabisa eti wachekeshaji wamekuja afu unune moja, si rahisi kitu.
Familia yako inakuchukuliaje kwenye swala zima la sanaa? Kuna support yoyote ambayo inakupa?
Familia kama wazazi au aiza.
Na tukizungumza familia tuna include wote, ikiwa baba, mama, ndugu, jamaa, mke, watoto pia.
Kifamilia yangu baadhi ya ndugu wanafahamu ni ndugu mpaka sasa hivi ukoo mtu ndugu anayefahamu ni wawili tu. Kama anafanyaga kazi ya sanaa.
Kwa nini umeamua kuificha kazi yako wakati kazi yako ina uwezekano mkubwa kuweza kukutoa kimaisha, Kibiriti?
Hii kazi ni ngumu dadangu. Kwa hiyo siwezi nikaitoa hadharani, yaani labda itokee tu siku nikapata wadhamini basi na mimi nikatoka moja kwa moja kidogo, ndio inakuwa afadhali, watu wanajua kitu gani unakifanya.
Lakini ni kazi halali, why uifiche?
Ni halali, lakini sasa kwa upande wangu mimi, kwa maono yangu mimi nimeona kwamba ni vigumu kumwambia baba aiza mama, kumueleza kwamba baba mimi nimeingia kwenye sanaa sasa hivi, nimeachana habari za majiko ya au na vitu vinginevyo.
Kwa upande wa wifi, anasimama vipi kuhakikisha kwamba anakupa moyo wa upambanaji zaidi?
Mimi upande wa wifi kwanza mpaka dakika hii ninavyoongea dadangu naona kama unanikumbusha majonzi tu, maana sababu nishachika muda tu.
Kwa nini? Kuna kasoro gani ambazo zimekupelekea wewe uweze kuachika? Kwa sababu ikiwa una uwezo wa kumfanya mtu akacheka, I mean kwamba una uwezo wa kumfanya akawa na furaha muda wote.
Watu wa Waswahili wanakuambia mtu kitu.
Nataka kuniambia alikuacha kwa sababu hauna hela?
Yeah.
Na ndio maana umewekeza nguvu zaidi katika majiko ili uweze kuzitafuta pesa.
Ya, nazitafuta kwanza afu tena nikizipata ndo natafuta mwingine tena, sio kurudi nyuma kama Lemi vile, sirudi nyuma.
Katika kazi tunaamini kwamba kila kazi ina changamoto zake, kila kazi ina manufaa yake. Tangu mulipoanzia mpaka hapa mulipofikia, mkikaa hivi mnasema da, tunajivunia kazi yetu ya sanaa kutokana kwamba tumepiga hatua moja, mbili, tatu, lakini labda tunamiliki kitu gani na gani. Matunda ya sanaa yenu ni yapi?
Kwanza namshukuru Mungu toka nilipoanzia sanaa mpaka sasa hivi. Ni jambo ambalo la kumshukuru Mungu kwamba kwenye sanaa nimepata mke, kwa sababu mke ndio usingizi wenyewe. Huwezi ukalala usiku kama mke hayupo. Endapo unapoumwa na kwa shida kidogo. Hilo la kwanza. La pili, katika upande wa sanaa kwamba nachojivunia kujua baadhi ya nchi, baadhi ya mikoa, kufahamiana na viongozi wakubwa wa nchi kwa ajili ya sanaa. Hilo la kwanza. Ila katika upande wa maendeleo, kwa sababu mafanikio na maendeleo tofauti. Katika maendeleo ya kimaisha bado tunahitaji sponsor ili tuweze kupiga hatua baada ya 2 mpaka 3.
Kwa hiyo ndani ya mafanikio yenu, lakini kuna changamoto ya masponsa
Ya kikubwa ni sponsor, kwa sababu unaweza ukaandaa ukatumia akili nyingi kutengeneza project fulani au kipindi fulani, alafu mwenzako huwezi jua kwamba yukoje au anafanyaje. Kwa hiyo kwamba unapopata sponsor, basi wewe mwenyewe kama una kipaji basi unaweza ukatoka, kwa sababu siku zote unaambiwa Mungu amtupi mja wake.
kabisa. Mlishawahi kukaa mkaweza kuandaa labda tamasha ambalo watu wakafika wakaweza kutoa kiingilio kuja kuangalia show yenu, fedha zile zikawasaidia nyinyi wenyewe?
Sisi kama sisi hatujawahi kuandaa tamasha, sema matamasha sisi tunaandaliwa. Sasa sijui niseme tamasha, sijui niseme show. Huwa tunakwenda tunaitwa tu kwenye show, bwana njoni baa fulani, njoni mnipigie show hapa. Show mtanipigia bei gani? Kwa hiyo tunaelewana, namwambia ndugu yangu bwana, elewana na huyo bosi. Basi wanaenda wanaelewana. Afu tunaenda tunafanya kazi, basi tunapata angalau hela ya kula siku mbili tatu.
Kwa mfano nikisema mimi nahitaji niwachukue katika shughuli yangu, muje tu mwachekeshe wageni waalikwa, gharama zake zinakuwaje ama utaratibu wake mzima unakuwa vipi?
Utaratibu upo kwa sababu kila kitu kina project, kwa sababu tuna vibali maalumu kwa ajili ya kazi, na hata katika project ambayo ukisema kwamba kuna show au una project uje kuwachekesha watu, hatutaongea, tuwe tukaongelea bei bwana kiasi fulani.
Ni nani hapa na meneji mwenzie?
Mimi ndo bosi.
Wewe ndio bosi. Na ndio maana una maneno mengi kama mtoto alobemendwa.
Yeah, mimi hapana, nimekwama kutokana na ugumu wa maisha. Laiti kama ningekuwa najielewa, ningekuja duniani kazi yangu ndio ya sanaa, mimi ningekuwa kwanza katika ulimwengu kugoma kuzaliwa.
Safi sana. Ni mtazamo wako na nauheshimu.
Ile isipokuwa mashobo ya dokta tu. Utasikia oh, kishapigwa extra sound ili dume linokuja, baba naye anapiga kelele, mtoeni msaada huo, msaada wenyewe ndio huu duniani. Kumbe shida tu.
Kwa kuweza kuwafurahisha Watanzania wenye mawazo.
Unamfurahisha mtu ambaye ameshaachika.
Si vibaya sasa tukaweza kutambua yale magumu ambayo mnakutana nayo kwenye sanaa yenu, kiasi ya kwamba mnasema matatizo yanaturudisha nyuma, kiasi ya kwamba hatuwezi kusonga mbele.
Ugumu wa sanaa sio kwamba labda hela ya kula labda unakosa kwa sanaa ambayo niliyojifunza mimi. Mimi kama mimi Kibiriti, sanaa niliyojifunza nashukuru Mungu ni nzuri kwa kweli, na mpaka dakika hii bado nashukuru zaidi kwa sababu tayari ishanipa usingizi, ishanipa godoro mimi. Tulifanyaga kazi saba saba kweli, nikanunua godoro langu na mpaka sasa hivi nashukuru godoro limeniletea faida. Kwa sasa hivi nina mtoto tu Serengeti boy.
We. Wacha we, kazi ya godoro hiyo.
Mdogo mdogo tu kama bata vile akitembea.
Okay.
Mtoto wa kike huyo.
Okay. Hebu tuambie sasa yale malengo ambayo mmejiwekea katika kikundi chenu ambapo mnatamani siku moja mweze tuwaone mbali.
Malengo kwanza, kitu cha kwanza tusitamani cha mtu, ni sumu.
Kwa nini?
Ya, kwa sababu unaambiwa
Wakati tunaamini kwamba Waswahili wanasema cha mtu huliwa na mtu na chuma huliwa na kutu,
hapana, ndio maana unaambiwa dawa ya deni kuhama mtaa, kumkimbia yule anayokudai.
na sio kulipa.
Hasa kulipa, unahama mtaa mwingine wa tatu wa nne. Ya, kikubwa zaidi kwamba upande wa malengo kwanza, nipo katika upande wa malengo. Malengo yako poa na yako bie, kwa sababu tunamshukuru Mheshimiwa Magufuli kwamba alizungumza kwamba kila artisti lazima ajisajili.
Kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumejisajili, japokuwa tunajiita Manjegeka Msingi Maneno, lakini Manjegeka Msingi Maneno kama slogan ya grupu, lakini grupu lenyewe kundi ambalo la usajili naitwa Maua Sanaa Group. Ya hiyo ndo Maua Sanaa Group, na vyeti vibali vyote tunavyo. Kwa hiyo bado tunapambana na swala hilo kwamba tunamshukuru Mungu tumepata mfadhili katusajilia grupu letu, na mpaka sasa hivi watoto waliopiga tuko hatua kidogo ni mbali, sio ya nyuma kidogo. Ila kuna kitu kimoja kwenye sanaa, changamoto. Unaweza kumfuata mtu ukamchekesha ukashangaa na bao na kutia bao au kofi. Mwingine huna ugomvi naye, umefika sehemu achukua chupa ya kichwa. Kwa hiyo ni changamoto pia ambazo tunazipata katika, yani kwa kifupi kwamba kuna changamoto nyingi sana. Kuna mwingine hapendi comedian, ya kuna mwingine anapenda comedian. Kwa hiyo isipokuwa yule ambao asiopenda comedian, mimi nahisi kwamba ni uelewa unakuwa hapo ni hafifu kiasi, kwa sababu kuna watu wenzetu wanalipia kucheka au kufurahi kwa gharama nyingi sana ili mtu afurahi, kwa sababu kisayansi unaambiwa ukicheka unaongeza siku za kuishi duniani.
Endapo inatokezea sasa mfadhili ameamua kuja kuwasimamia, anawapataje? Maana Chanika ni mbali sana.
Ya Chanika sio mbali, isipokuwa unahama mtaa kutokana na mazingira ya maisha. Kule joto limezidi, unakaa chumba cha kiza, alafu umeme hakuna, feni hakuna, mvua zikinyesha basi maji yote yanajaa. Ndio maana tumekimbilia huku, hakuna mafuriko huku. Ushawahi kusikia kwamba Chanika kuna mafuriko kwa sehemu fulani nyumba zimeondoka?
Okay, tuachane na hayo. Anawapataje sasa mtu?
Ya tuna contract, namba za simu, of course email na vitu vingi ambavyo vipo.
Si vibaya ukaweza kuzitaja kimoja baada ya kingine.
Ya namba ya simu inaitwa namba ya simu namba yenyewe original 0717 574 122. Ya hiyo ndio anytime any day ukipiga kwamba unanipata.
MBELEKO ndani ya kwetu.
Kimwona mwanao mkono uko hapa, kila kilia tulinga nga. Akiwa mtu mzima muuza mayai kwenye mabasi stendi pale, utasikia mayai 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 mayai. Hiyo ndo kazi yake. Unatangaza mayai. Kila binadamu kazaliwa na kazi yake. Mfano, umempata mwanadada mrembo, mzuri. Nakumbuka juzi nilikuwa maeneo fulani hapa, mtoto kaniona, bora kibatani fokutaneni nimepona. Nikamuuliza upone mi doctor au nesi? Oh, kibatari za saizi. Nikamuuliza saizi ngapi? Oh, mbona sikuoni? Nikamuuliza unione mi Trump? Oh, kibatari sio hivyo, mimi neto umetoka mbali. Nikamuuliza Chalinze nako mbali na uli hasira. Kidume sijakaa sawa, nasikia kekele kekele nyingi. Oh, mtoto wako kavunja ungo, tata tumweke ndani. Nikamuuliza swali, nyumba jirani mwanae kavunja sabufa na TV hajaekwa ndani. Ungo thamani 300 nimweke mwanangu kwa thamani ya 300 tu. Jamani, tangazo. Kama tunafahamiana tunajuana, mambo yote yanaishia hapa hapa. Sio bado anikuta niko mtani, niko na wife nimeulamba, kibatari shika 2000 nichekeshe. Mawe hayauzwi. Mawe hayauzwi. Na ndio maana watoto wa Tanzania na watoto wa Ulaya tofauti. Mtoto wa Ulaya akianza kudeka, utasikia daddy, I am tired. Daddy, I am hungry. Daddy, do you ask me about my parent? Daddy, can you help me my car? Mtoto wa Ulaya anaomba usafiri. Angalia mtoto wa Tanzania sasa. Utasikia baba, we mama, Mwajuma mchokozi, kafanyaje? Kakomba mboga. Uliza mboga yenyewe, mlenda. Sasa matatizo haya.
MBELEKO ndani ya kwetu.